Na mtazamaji, saa chache baada ya washirika wa Rais William Ruto kujitokeza kutoa wito wa kukamatwa kwa kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga kutokana na maandamano ya ghasia na vurugu yaliyoshuhudiwa siku ya Jumatano, seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna amepuuza wito huo. Akiongea Alhamisi asubuhi katika mahojiano na Citizen TV, Sifuna alidai kuwa serikali ya Ruto ya Kenya Kwanza imekuwa ikitoa vitisho lakini haiwezi kuamuru kukamatwa kwa Raila Odinga. Nikiweza kurejelea maneno yake Sifuna yaliyochapishwa na runinga Citizen TV kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, ilinukuu na kusema, Senator Edwin Sifuna, Kenya Kwanza cannot order the arrest of Raila Odinga from next week. We will have 3 days straight of protest from Monday to Wednesday until President Ruto listens to Kenyans. Alisema serikali ya Ruto imekuwa ikitishia kumkamata Raila lakini kamwe haitafanikiwa kupitia vitisho hivyo. Alidiriki Kenya Kwanza kumkamata akisema yuko tayari kuwaongoza hadi nyumbani kwa Raila ili kutekeleza ukamataji huo. Alifichua kuwa wameamua kufanya maandamano kwa siku 3 mfululizo kuanzia wiki ijayo baada ya kudaiwa kusikiliza maoni ya Wakenya ambao pia wanataka kushiriki maandamano. Nikirejelea, alisema kuanzia wiki ijayo tutakuwa na siku 3 mfululizo za maandamano kuanzia Jumatatu hadi Jumatano hadi Rais Ruto asikilize Wakenya. Kwa taarifa zaidi bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika upande wetu wa pili wa YouTube channel yetu mpya ambapo utapata taarifa zaidi kama hizi, na pia kumbuka kusubscribe huko.